African Star. The nominees are.
Town this time around GQTV Online to make headline kupitia kwenye social media. Bana, fursa ni fursa yoyote ambayo inatokea mtaani kwako, fursa itendee vyema, fanya vyema kwenye hiyo fursa. Huenda hiyo fursa ikaondoka, ukashindwa, ukajuta baadaye kwamba fursa fulani ilipita mitaa, lakini design fulani ni kama siko poa. So make sure unafuata hizo fursa, ukizisikia unachoboka nazo nini sana. Bana, leo katika hizi hapa exclusive story ambazo zime make headline kupitia kwenye social media, bana, ngoja nikagusia tuzo moja kubwa ambayo Diamond Platnumz amechaguliwa kutoka Tanzania. Ni msanii pekee ambaye Tanzania anatuwakilisha vyema sana kwenye ulimwengu wa muziki this time, na mpata kuona kuna ngoma zake nyingi sana zinachukua platform nyingi kupitia kwenye media nyingi sana, kwenye YouTube, kwenye mitandao mingi ambayo iTunes, yani mitandao mikubwa mikubwa ambayo inaongoza kuuza muziki na digital. Umeona bana, kuna Amazon ambayo mitandao mikubwa ambayo duniani inaongoza kuuza muziki. Tunapata kuona Diamond Platnumz amechaguliwa kwenye kipengele cha Best African Artist, Favorite Artist. Umeona bana, ni msanii kutoka Afrika amechaguliwa Diamond, na amechaguliwa Eddy Kenzo kutoka Uganda, amechaguliwa Cassper Nyovest kutoka South Africa, amechaguliwa Davido kutoka Nigeria, amechaguliwa Emmanuel na wengine kibao. Umeona, so Diamond anaonekana sasa hivi anafanya vyema kupitia kwenye ngoma zake nyingi kali sana, kwa sababu tunapata kuona this time award kama hizi hapa hizi, kwa yeye peke yake kuchaguliwa kutoka Tanzania ni kitu kikubwa sana ambacho anachokifanya na movement zake anazibless mwenyewe kwa kuziamini kwamba anafanya muziki ambao international of course. Bana, ni kitu kikubwa Diamond anafanya kwa taifa, anafanya movement nyingi na anatupush design fulani. So kesi bana, Kiswahili kina cross border bana. Mimi leo ngoja nikutakie tu nikusogezee zingine hizi hapa kali katika moja ya exclusive zile ambazo wewe hutaki kuzikosa. Bana, katika hizi tuzo Mnyamwezi John Cena ndo mgeni rasmi atakayekuwa moja ya ugawaji tuzo, ni host ambaye atakayehusika yeye kugawa pale tuzo. Bana, hii ni mara ya kwanza Mnyamwezi Diamond Platnumz kukutana na Mnyamwezi John Cena live bila chenga. So make sure unaendelea kuwa na mimi GQTV Online kwa more exclusive na update zingine zingine kali za kijanja ambazo zinaendelea, kwa sababu sisi tuna wadau wetu kutoka Marekani wote wapi pande zote za dunia tuna cross, tunakuletea hapa more exclusive ambayo wewe umechill na sisi na umeendelea kusubscribe, kuacha makomenti yako below. So make sure unanifollow kwenye page zangu za Instagram rasmi ni GQTV Online, na Facebook pia nasemea kwa jina la GQ Vlog.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.
Nominees are.